Gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa iliyotufikia hivi punde zinasema kuwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesitisha kwa muda matumizi ya bei mpya ya vifurushi vya data iliyoanza kutumika leo Aprili 2 ili kutoa nafasi kwa watoa huduma kupanga upya bei za vifurushi kwa ufanisi na kufanya uchambuzi wa kina kwa ajili ya kulinda maslahi ya watumiaji. TCRA imesema iliandaa kanuni ndogo za vifurushi za mwaka 2021 baada ya kukutana na kupokea maoni ya wadau kuhusu huduma za vifurushi zilizotolewa na watoa huduma hiyo. Katika kutekeleza kanuni hizo, watoa huduma waliwasilisha bei za vifurushi pamoja na bei ya huduma nje ya vifurushi. TCRA iliidhinisha bei hizo na kuanza kutumika kuanzia Aprili 2 mwaka 2021. TCRA kwa sasa imesitisha bei hizo na bei zinazositishwa ni bei ya vifurushi vya data pekee, wakati gharama za kutumia ujumbe mfupi na kupiga zikibaki kama zilivyo awali. Tunaona kwamba uamuzi huu unaweza kuwa ni habari njema kwa watumiaji wa mitandao ya simu ambao tangu kutangazwa kwa bei hizo mpya mapema leo Ijumaa ilikuwa imezuka gumzo. Kila mtu takuta anakuambia kwamba bwana vifurushi vime nini MB ndogo kuliko muda wa maongezi. Kwa hiyo kwa habari hii wale watumiaji wa WhatsApp na MB nyingi au majibi sana sana waandishi wa habari kuposti habari zao, basi itakuwa ni habari njema kwetu na kwa wengine watumiaji wa mitandao mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbalimbali.